Mpaka hivi sasa tuna takriban tani 13,500 za ufuta ambazo tumeshaziuza. Changamoto ambazo tumekutana nazo kwenye zoezi hili toka mnada wa kwanza mpaka mnada wa nne ni changamoto ndogo ndogo za kawaida, isipokuwa kuna eneo moja la Kisegese, kata ya Kisegese iliyoko wilaya ya Mkuranga, ambako kata ile ina changamoto ya barabara, njia kule hazipitiki, na kwa bahati nzuri sana eneo lile, kata ile ni kata mojawapo maarufu kwa uzalishaji wa zao la ufuta. Kwa msimu wanaweza wakazalisha takribani tani 600 mpaka 1000 za ufuta kwa kata moja. Lakini changamoto kubwa iliyopo ni barabara, gari hazipitiki. Hiyo inapelekea wakulima kuingia gharama kubwa sana kulipia huo usafiri, hiyo tozo ya usafiri ya kutoa mzigo huko kuleta kwenye ghala kuu, na vile vile inapelekea kujipenyeza sasa kwa hawa watoroshaji wa mazao, walanguzi ambao wanaenda kwa wakulima kule wananunua ufuta kwa bei ya chini sana na wanaupitisha kwa usafiri wa bodaboda. Hayo inawafanya wakulima wanahangaika kwa muda wa msimu mzima kulima, lakini mwisho wa siku wanakuja na uuza ufuta kwa wao walanguzi kwa bei ya shilingi 1200, 1500, ili hali ufuta ukiletwa kwenye ghala kuu unauzwa mpaka kwa bei ya shilingi 3020 mpaka na 3050. Kwa hiyo tunaona ni changamoto kubwa ambapo tunaishukuru serikali kwa namna ambavyo imejitahidi kurekebisha baadhi ya miundombinu, na taarifa tulizopo ni kwamba hata eneo hilo pia kata hiyo tayari serikali imeshatenga fedha kwa ajili ya kurekebisha hiyo miundombinu. Kwa hiyo ikifanyika hilo kwetu sisi kama chama kikuu na wakulima kwa ujumla, itakuwa ni faraja sana kwa ajili ya kumkomboa mkulima, kumpunguzia gharama za usafiri, kusafirisha mazao kuyatoa huko kuyaleta ghala kuu.
Kisegese. Vianzi Kisegese ni barabara ambayo tuliweza kuiombea fedha kwa mwaka huu wa fedha unaokuja wa 22/23 na tumepata zaidi ya milioni 100, tumepata kiasi cha milioni 115 ambalo tunategemea barabara hii kuifungua kwa kuwa ni barabara ambayo ni mpya, ipo kwenye mfumo wetu wa DROMAS, mfumo kwenye mtandao wa barabara za wilaya, lakini haijawahi kufanyiwa kazi. Lakini kutokana na umuhimu wa barabara hii, kwa kuwa eneo la Kisegese ni eneo ambalo lina kilimo cha ufuta, mpunga na mazao mengine, tuliweza kuiingiza kwenye mpango wa bajeti na ikaweza kupitishwa kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo tunategemea kwa mwaka huu wa fedha unaokuja wa 22/23 barabara hii tutaifanyia kazi kwa kuanza kuifungua. Na fedha hii ni ndogo, lakini tunategemea at least iweze kusaidia kwanza eneo la kwanza la kuweza kuifungua ili wale watu waweze kupata barabara ambayo inaweza kuwafikisha kwenye masoko, na tutaendelea kuiboresha na kuipa bajeti, kuiombea bajeti kila mwaka ili tuweze kufikia hatua iweze kuwasaidia wenzetu wa maeneo yale ya Kisegese.
Minada yote imeonyesha matumaini makubwa sana. Wakulima wanakwenda vizuri kwa bei iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo tunajaribu kuwasisitiza sana wakulima kwamba wasiturudishe kule nyuma, maana nyuma kulikuwa na hali hiyo, mtu anaweza akaleta tu ufuta achekechi, pengine mwingine analeta mchanga, bwana. Sasa ile kidogo ilituletea kuturudisha nyuma sana, lakini kwa sasa elimu wameelewa, wanafanya vitu vizuri, na tunaiomba serikali hali hii tunayoendelea nayo, basi hata kwenye msimu unaofuata wa korosho, basi bei ziwe nzuri. Washauriwe wafanya biashara wetu waangalie wakulima, kwa sababu mkulima anapopata bei nzuri ndio yeye anafanya kazi kwa nguvu sana. Kwa mfano msimu wa mwaka jana tulikuwa tumeuza kwa bei nzuri, bei ile walioipata, basi tumeweza kupata wakulima wengi wamejitokeza mwaka huu, wamelima mashamba mengi sana makubwa, na si kama wa Kibiti wenyewe tu waliolima, tumepokea wageni mbalimbali kutoka. Mpaka sasa mimi tayari nimeshauza tani 800 kutoka kwenye chama changu cha Kibiti AMCOS, tani 800, na naendelea, nawezekana kabisa nikafikia makisi
Rudia hapo kwenye tani kwa sababu sauti imeingilia tena. He.
nani pale chamani kwangu mpaka kufika leo, maana yake tayari nimeshauza tani 800. Hii nitakayouza leo itakuwa tayari imefikia tani 800, na bado ufuta wakulima wanaendelea kuleta, na simu mbalimbali zinamiminika kutoka mashambani huko kuulizia vipi hali ya soko na nini, lakini nawaeleza soko vizuri, fanyeni maandalizi mazuri.